Chang'ombe, ghala la Magamba na ghala la Mkwajuni, kilo milioni 2 na zaidi, kila kilo iuzwe 3847. Mmekubali? Asante, imeisha hiyo.
Kwa majina naitwa Zedekia Solomon Osanu, ni kaimu mkurugenzi Halmashauri ya wilaya ya Songwe. Kimsingi tunashukuru Mungu kwa mafanikio makubwa tunayoona mpaka sasa, maana tulikuwa chini ya makusanyo ya milioni 400 na sasa tunaelekea kufika milioni 700. Na mnada wa leo pia umeweza kutoa picha ya kwamba kuna uwezekano kufika huko, maana kwa leo tu peke yake tumepata milioni 231,172,116. Hii ni kuonyesha kwamba msimu uliopita au miaka iliyopita tulikuwa tunakusanya chini ya kiwango, na kwamba kumbe sehemu kubwa ya mazao yalikuwa yanapotea kutokana na kutokufanya mfumo wa stakabadhi ghala. Na kwa njia hiyo sasa tunaona kwamba kumbe kupitia mfumo huu sasa tunaenda kufikia malengo yetu, na hata ile hati ya mashaka ya kutokukusanya basi sasa tunaenda kuifuta, kwa maana tutakusanya kiwango kinachotakiwa na zaidi.
Jina naitwa Godian James Wangara, diwani wa kata ya Totowe. Kwa moja ya nafasi ambayo tumenufaika nayo kama halmashauri, kwanza ni ushuru wetu ambao tumekusanya kwa gharama nafuu, kwa sababu ukishauza mfumo mafuta kwa mnada wa leo tumeuza tani 2003, zaidi ya milioni 200 na point tumepata, ambazo ni ushuru wa halmashauri. Kwa hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili ni kwa ajili ya wakulima wetu. Wakulima wetu kwa bei hizi ambazo zimetangazwa leo bado wananufaika nazo, kwa sababu mwananchi ambaye unapata ushuru leo amenufaika na hizi bei, hata siku zijazo atakapoingia kwa msimu ujao lazima atazalisha sana, kwa sababu ameshajua kwamba huku kuna ukombozi. Kwa ni faida ambazo mbili ambazo nimeziona kwamba zinaweza kutusaidia katika halmashauri yetu. Mwitikio wa wakulima kama ulivyoona mwenyewe kwa hapa leo, kadri tunavyokwenda na masoko haya, tulianza tarehe 5 pale Kanga, tumekuja tarehe 14 pale Chang'ombe, tumekuja tarehe 24 Magamba, na leo tarehe 4 hapa Muheza. Wewe mwenyewe umeshuhudia wananchi wameitikia, na ndio maana nimewauliza kwamba mnatamani tena kurudi kule Mbeya, wakasema hapana, huko tulikuwa tumepotea. Kwa kweli ni mwitikio mkubwa, hatuna nafasi tena kuanza kwenda kwa wale watu ambao walikuwa wanatuibia. Ni mwitikio mkubwa, wewe mwenyewe umeshuhudia.
Mimi kwa jina naitwa Rugalila Busia, natokea kijiji cha Isanzu, kata ya Manda. Mfumo wa stakabadhi ghalani, kwanza moja ni kukomboa mkulima ambao walikuwa wananyonywa takribani ya shilingi mpaka 20,000. Kweli mimi kwa mfumo huu wa stakabadhi ghalani nimeufurahia sana, sababu wakulima wetu walikuwa wananyonywa sana, kwa sababu walikuwa wanauza ufuta kwa kukadiriwa na wafanyabiashara, yaani kwa bei wanaotaka wao. Wanaweza wakanunua kwa shilingi 20,000 leo, kesho wanaamka tena wanasema kwamba soko limeshuka, kumbe wanawadanganya. Wananunua mpaka shilingi 15,000 mpaka shilingi 18,000. Lakini kwa leo hii nimepiga mahesabu kwa debe tu moja ambayo ilikuwa inanunuliwa shilingi 20,000 inanunuliwa shilingi 53,500, ambacho kitendo ni kumkomboa mkulima.